A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tuendelea katika kipindi cha 32 katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyya Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi. Naam, alhikmatu min raghi al-ghanam. Hikma, sasa tujue hikma. Kwa nini manabii wakachunga wanyama? Hikma katika uchungaji wa wanyama. Sasa wa fi ra'i al-anbiya, na katika ule uchungaji wa manabii, lilghanami, kuchunga kule kwa wanyama, yani kama mbuzi, kondoo, hao ndio inaitwa ghanam. Hikmatun, kuna hikma, hikma ambayo ni baligha, ina muono wa mbali na ina malezi, ya rabbania, ya kiungu, kwamba Allah amewajalia wale kitu, yani ina malezi ya rabbania ya kiuongozi, au nasema au ya kiungu, ambayo Allah amewajalia malezi hayo. Sasa katika jambo hili kuna dalili inayojulisha kwamba maisha ya manabii sio maisha kama ya malaika, kwamba maisha yao ni maisha kama ya watu wa kawaida, tena ni maisha ya kupigiwa mfano, na maisha yao ni kama maisha ya watu wa kawaida. Usije ukasema nabii hajachunga wanyama kipindi kile, watu walikuwa wanachunga wanyama sana, lakini hajachunga, itakuwa ile kama malaika. No, nabii alikuwa akichunga wanyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba naye ni kama binadamu wa kawaida. Na manabii wao ya'maluna wa yajiduna, wanafanya kazi na wanafanya ijtihadi, wanajitahidi katika kukusanya maisha, ni mali zao zile, katika kukusanya ni hii maisha yao, katika kukusanya maisha yao. Na jambo hili yurabbi, linamlea mtu fihim khalq tawadhu, linamlea mtu katika tabia ya tawadhu, ya kujidogosha, na linamjalia qaribaini minan nas, linamjalia kuwa karibu na watu pia, na mtu anakuwa anaongeza sifa ya nini ile kule wanyama, ile kuchunga wanyama, mtu anaongeza sifa ya kufanya huruma, na anapeleka jambo lake au anaelekeza jambo lake katika roho au min arwahihim, katika roho za wanyama, khalqil insan, anafanya kama anavyofanya tabia za wanadamu. Manake anaweza kuwalea wanyama, pia anaweza kuja kuwaongoza na wanadamu, kwa sababu akishatoka kuwalea wanyama anajua kwamba hey, hapa kumbe kuna subra, kitu kinahitajika subra, kitu kinahitajika kadha kadha, anapata ibra pia, mazingatio anapata. Kwa haya machache tutafikia hapa, nitakuja kuendelea kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.